Na mtazamaji, karibu, tunaendelea na Shajara leo nikiwa na mkaimisha Lulu Hassan, mpenzi mtangazaji ambaye yuko katika siku hii ya leo, na sasa hivi ni fursa ya kuzungumza na Albert John Ngira ambaye pia naye ana masaibu. Karibu sana ndugu yangu Albert katika studio zetu hizi na katika kipindi cha Shajara. Labda pengine utueleze Albert John Ngira ni nani, anatokea wapi, kwao ni wapi, kabla tuanze kuzungumzia maisha yako.
Okay. Nashukuru sana Bwana Rashid kwa kufika mahali hapa na kunipa nafasi hii. Kwa hakika mambo ni mengi katika maisha ya mwanadamu, na pia nafurahia kwamba licha ya kuwa mambo ni mengi, pia naye Mungu ako upande wangu, hajaniruhusu nikate tamaa. Kwa hivyo Albert John Ngira amezaliwa katika kaunti ya Busia, pande za Funyula, na amepatikana kwenye familia ambayo pia kupatikana kwake pia ni kwa hali ya tatanishi. Lakini licha yote mi nashukuru Mungu vile nilivyo.
Turudi hapo kwa kupatikana kwake ni yale yatatanishi.
Yeah. Yes.
Unapatikana vipi? Utata huo uko wapi?
Okay, na maanisha kwamba kwa kupatikana kwangu nilizaliwa kwa koo ambazo ni mbili na nikazaliwa nje ya ndoa, ambapo wakati mtoto anazaliwa nje ya ndoa kunakuwa na nitaiita labda kukataliwa, ya nakuwa na kukataliwa sana na maisha
Iko zile falsafa za mtoto haramu zipo huko Busia.
ya zipo.
Aha.
Ya sasa unahisi ya kwamba ni kama uko abomination katika kuzaliwa kwako. So mimi nilizaliwa katika koo mbili ambazo mama na baba walipatana nje ya ndoa, nami nikapatikana katika ile hali. So wakati nilikuwa kuanza kujielewa, nikapata kwamba sina baba. Na wakati huo pia mama hangeweza kukaa tu, pia yeye alikuwa anatembea kutafuta venye tutakula.
Kwa hiyo kama nimekuelewa Albert, ni kwamba mama amepata ujauzito nje ya ndoa, akaja akajifungulia kwao.
Yes. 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 Kwao.
Kwa hiyo yule muhusika mwenye ujauzito si kwamba tu wamekubaliana kuishi pamoja.
Yes.
Kwa hiyo ni mama akawa na kibarua cha kulea Albert peke yake.
Ndio. Baada ya hapo, kabla yangu mimi kulikuwepo pia na wengine kwa ndoa ya mama ya kwanza.
Aha. Aha.
So pia nao pia walikuwa pale ujombani.
Aha. Kwa mzigo mzito.
Lakini wao walikuwa na kwao, walikuwa wanatambua kwao, yani mtu fulani.
Baba yao ni mtu fulani kwao lakini wewe ndiye mama alikwambia babako ni nani
Sasa mimi ndio mama aliniambia babangu ni nani baadaye sasa, wakati nilijielewa
baadaye. Kwa hiyo katika huo umri mdogo umeenukia mazingira hayo ya kuwa unalelewa na mama. Mama alikulelea kwake ama kwa boma ya babake?
kwa boma ya baba yake, na ambapo pia yeye mwenyewe pia hakukaa mahali pale kwa ajili ya kutafuta vile ninge survive na hao wengine ambao ni wakubwa wangu. Ya so mwenye alijua maisha yangu zaidi alikuwa ni mamake mzazi ama shosho yangu sasa, nyanya yangu ya huyo ndiye alijua maisha yetu vile inaendelea. Maanake mama sisi tulikuwa tunamuona labda kwa mwaka tunaweza kosa kumuona ama tumuone kibati tu. Ya na ameenda kupambana na kutafuta.
Ameenda kupambana.
Unajua mwanamke siku zote hupambania watoto wake. Ya ye bora amepata, ameleta ama ametumana, anajua watoto wake wako sawa basi.
Aha. Kwa hiyo wewe umri wako kwa mdogo, nyanya ndiye ambaye amechukua jukumu la mama na baba.
Kabisa.
Mliishi vipi ukiwa mdogo?
Okay, kwa kweli maisha kwa udogo wangu haikuwa sawa hata kidogo. Nimepitia hali ambayo ni ngumu, maana kama ni nyanya yangu alikuwa anashughulika, akafika kuuza pombe, kuwa anapika pombe na wanauza. So hali kama hiyo unapata pia sisi hatuendi shule, ijapokuwa tunaona wenzetu wanaenda, lakini sasa pale wewe huwezi enda, nyanya yako huyo apika pombe. Lazima uende utafute kuni, utafute nini, zile vitu za kumsaidia, ili ile pombe ikishauzwa basi nyinyi mtakula. Hakuna cha school fees pale. Ya so tulikaa katika hiyo hali. Wakati mwingine tunapelekwa kwa mashamba za watu kupata vibarua, kulimia watu. Na saa hiyo niko mdogo, miaka 5, miaka 6, lakini wewe unaandamana nao haswa wakati wa kupanda mahindi. Sasa wao wanalima, mimi na mahindi naweka kwenye shimo hivyo. Ya hivyo ndio tulisurvive mpaka ikafika sasa ile ya lazima nitafute shule. Hapo ndio mama alipokuja Na akatafuta shule ambayo ilikuwa hapo karibu na akaenda akalipa. Alilipa mara moja na hivyo ndio akaenda na akaendanga kabisa. So wakati huo nikawa sasa najielewa.
Umefikisha umri wa miaka mingapi?
Nimefikisha sasa umri wa miaka kama 8, maana yake nilichelewa sana kuingia shuleni. So umri kama wa miaka 8, 9, sasa ndio najigundua ninaweza elewa nzuri na baya. Mtu akizungumza hii nitajua huyu amezungumza hili. So baada ya hapo watu sasa wale ambao wanajua nilizaliwa wapi wanakuja na ripoti, huyu mtoto anafanana na fulani, anafanana na fulani. Haya, wa huku ujombani pia, huyu mtoto anafanana na fulani. Wewe unajua kwenu. Sasa wakati wengine wanaichukulia kimzaha, matusi pia ipo ndani. Angalia macho kama ya baba yako, toka kwetu.
Lakini wakati wa miaka 8 hujapata picha kamili babako ni nani ama unamjua?
Sasa saa hiyo sikuwa nimemjua bado. Lakini sasa yale matusi na nini inanichochea kutaka kumjua ni nani.
Kutaka kujua huyu jamaa ni nani?
So niliendelea katika ile hali. Baadaye mama mwenyewe mzazi akaja. Naye baba pia alikuwa ni mnywaji pombe. Angekuja katika ile sehemu ya ujombani, anaenda kwa jirani, anakaa kule, anapelekewa pombe. Sasa siku moja mimi nimekaa tumetulia. Nakumbuka wakati huo nyanyangu alikuwa yuapika na mtu akakuja akanishika mkono. Mama pia alikuwa hiyo wakati, akanishika mkono akanipeleka, akaniambia huyu ndio baba yako. Wakati yeye sasa amelewa ananiangalia ni kama anioni. So wakati nilipofika pale nikamshika mkono kwa njia ya kumsalimia, maana ni baba na ndio namuona mara ya kwanza.
Baba ni baba.
Sasa hakuzungumza jambo lolote, aliniuliza tu uko sawa? Nikamwambia niko sawa. Basi akaingiza mkono kwa mfuko akanipatia 50 bob. Mimi hiyo 50 bob niliona ni kama ni Mungu, kwa sababu sikuwahi shika pesa kama hiyo. Sasa nikakuja nikapelekea shosho, sikumpatia mama. Mama akuja kuniuliza umeona, umeenda ukaona babako? Nikamwambia ndio, hata amenipatia shilingi 50. Sasa hapo kumbe mpango inaendelea, wao wasungumza na mamangu, wanataka mimi nirudi.
Yaani sasa polepole ni kwamba umeonyeshwa leo, lakini mpango ni kwamba ukabidhiwe babako polepole.
Nikabidiwe babangu. Ya. Na katika pia kukaa pale, anko yangu alikuwa mkali sana. Na wale anti yangu ama dada za mama yangu walikuwa wakali. Maana walikuwa wanaona ni kama mama ameleta mzigo kumuumiza mama yao ambaye ni shosho yetu. So kila wakati kuna anti yangu saini marehemu pia alikuwa mahali, alikuwa akiingia leo, nyinyi mnatafuta mahali mtalala. Siku moja nakumbuka nikilala juu ya mti, anti ametufukuza na anasema hakuna mtu mpaka ile siku nitaondoka hapa, hata mwache mamangu pia ale anone, maana sisi tunamalizia chakula. So hiyo wakati nikakuja nikaambiwa kwamba ninarudi kwetu, lakini kabla sijarudi nikatumwa kutafuta kuni. Sasa maisha yangu ya kuja kulawitiwa nini inaanzia hapo. Nikakuja nikaenda kutafuta kuni. Kulikuwa na msitu, unajua sisi hapo tuko surrounded by milima ya ziko hapo. Sasa vichaka zilikuwa mingi, kutafuta kuni. Sasa zile napambana sana kutafuta kuni. Hapo ndio niliatakiwa na wanaume watatu.
Ulikuwa na umri gani hapo?
Nilikuwa sasa nimeingiza 12. Ya. Sasa nikajaribu sana juu mimi sikujua lengo lao lilikuwa nini. But wakiniita waliniita ni kama ni watu wenye wamepotea wanatafuta njia. Ya sasa mimi nikifika wakasema huyu hata wanaume watatu ilikuwa nini, huyu hata mtu mmoja tu anaweza mmaliza. Nasikia sasa damu ikaanza kushtuka. Nikaona ni kama kuna kitu inaweza fanyika, dhamira zangu zinanielezea kuna hatari. Saa zile nafikiria kuchomoka, wao washanisoma chenye nafikiria tayari, ndio kunishika. Na wakaniambia huyo hakuna haja kututumia silaha, tunaweza mgeuza mwanamke. Sasa hapo nikisikia kabisa
Wakiongea ukisikia watu wa rika lako, vijana ama watu wazima?
walikuwa watu wazima. Walikuwa watu wazima wakati huo, walikuwa watu wazima mpaka walikuwa na mandevu, so nilijua hawa ni watu wazima kabisa. Yeah. So ndio hapo wakanishika, niliraruliwa manguo zote nikabaki vile livyo.
Sasa katika ile hali wakang'ang'ana wakang'ang'ana mpaka wakaniweza. Na saa hiyo mtoto mdogo, unajua huna nguvu. Najaribu kupiga mayowe lakini haingesikika kabisa. So walifanya kile walifanya, na baadaye kwa wakati huo mimi nilikuwa na
Kwa hiyo Albert, kuuliza swali moja, unamaanisha kwamba hawa watu watatu wote walikulawiti wote mmoja baada ya mwingine?
yes, walinilawiti wote mmoja baada ya mwingine.
Mmoja baada ya mwingine.
Wakati nilikuwa najaribu kung'ang'ana kung'ang'ana nione nini inafanyika, mwingine anakuja na nifunga mdomo ya sasa nabaki tu nikiwa nimenyenyekea ya.
Mdomo.
So baada ya hapo wakasema huyu hata hatuoni hata kumnyonga huyu, already tushamaliza. So mimi nikiwa nimelala pale, wakati walimaliza, nikiwa nimelala nilisikia nyuma ni kama nimepigwa kitu, na nikaona nikasikia uchungu zaidi, na katika ile kusikia uchungu nikazirai. Na kwa kuzirai kwangu sikujua kwamba ni kijiti ilikuwa imewekwa nyuma
Yaani baada ya kwamba wamemaliza.
ya wamemaliza. So ile uchungu nilisikia, niliona ni kama venye mtu anaweza kupiga lakini sasa sikujua ni nini kijiti ndio kilikuwa kimesukumwa. Sasa ile uchungu ikazidi sana mpaka nikazirai
Na uko ndani, kumbuka uko ndani ya msitu.
ndani ya msitu, hata si karibu hata na majirani.
Si kwamba uko karibu na majirani ambao wataonekana.
Sasa baadaye mimi nilijipata hospitalini. Sikujua venye nilifika hospitalini, sikujua vile kumeenda, lakini kuna mama ambaye sasa alikuja akaniuliza, unajielewa? Nikamwambia ndio. Na unanijua? Nikamwambia sikujui, lakini kuna mahali nishai kuona. Akasema uliniona wapi? Nikienda shule. Oh, basi iwenda unanijua. Ulijua chenye kilikufanyikia? Ndio nikamwelezea vile kumeenda, vile kumeenda. Naye sasa katika kueleza kwake, ulikuwa umefanyiwa hivi na hivi na hivi, ndio nikajua.
Ndio ukajua hicho kijiti ukakijulia hapo na hukujua kule.
Ya ndio sikujua kabisa. Sasa anasema kwamba alijaribu kupeleka kwa hospitali yenye zahanati yenye ilikuwa karibu, wakakataa kwa ile condition yenye ile kijiti ilikuwa. So nikapelekwa kwa hospitali ya county ambayo ni Busia. Sasa hapo ndio nilishughulikiwa nikatolewa. But sasa malipo ikawa ni kwamba hawakuwa wanajimudu katika kunilipia maybe hiyo malipo nipate matibabu ambayo iko sawa. So walifanya kunirudisha nyumbani na
Hapo katika matibabu yako ulikuwa matibabu gani? Kwamba ulijeruhiwa kiasi cha kwamba ukashonwe, ulikuwa unahitaji matibabu zaidi, ama ni kwamba ulipotoka ulikuwa uko tayari ushashughulikiwa kwa uko sawa, ilibidi unahitaji uangalizi wa kurudi mara kwa mara hospitalini?
kulingana na ripoti vile shosho yangu alisema kwamba walitaka pesa zaidi. Manake kulala tu hapo hizo siku tatu walikuwa anaitisha karibu 5,000. Na wakati huo 5,000 ilikuwa pesa mingi sana, ya ilikuwa ni kazi.
Kazi. Naam, naam.
Sasa shosho yangu hana chochote. Ile pombe ni ile anategemea tu auze ndio labda tupate cha kukula. So alilipa ile ilikuwepo, na akaona tukiendelea kulala hapo nini ile bili itaongezeka. So ndio akaomba, nikaruhusiwa, nikarudi nyumbani. Nikirudi nyumbani nilirudi nikiwa sijapona, maumivu bado yapo.
Baba alipata taarifa,
Natumai alipata kulingana na hakukuja, hakuonekana, lakini alipata.
alikuja
Manake niliambiwa kwamba walitumanisha ripoti mara moja ya kwamba kumefanyika hii na hii. Ya, so wakati mama hakuwepo wakati huo,
na mama, lakini alipozea taarifa alikuja.
hakukuja pia, alikuja baadaye.
Kwa hiyo ulibaki na nyanya tu ndiye ambaye alikuwa.
So nilibaki tu na nyanya na yule mama.
Na wale watu ambao ulikuwa walikuita, ilikuwa ni watu ambao ni wa kijijini ama ni watu ambao hujawahi kuwaona katika maisha yako pale?
Okay, mimi sikuwa nimewahi kuwaona, lakini wakati nilisikia huyo mama ni kama alishika sura ya mwingine ambaye pia alikuwa ni wa kifamilia,
Familia yako.
ya wa kifamilia, ukoo wa kwetu sasa, ya wa kifamilia.
Aha.
So ndio akaja akasema, hapa venye naona kwa ajili ya usalama wako hamna haja tushtaki ama tuseme. Iwenda watagundua kwamba bado uko hai, maana lengo lao ilikuwa wewe ufe. Sasa kama tutasema, kwanza itakuwa ni aibu kwako, Cha pili wanaweza kurudia sasa wakuangamize kabisa. So hapo vile waliniambia, wakaniambia we nyamaza, na mimi na nyanyako ndio tutajua. Na mama alipokuja pia akaelezewa, akaniambia kwa sababu ya usalama wako mwanangu usieleze.
Kwa ni kama wale watu ambao uliweza kueleza walijua kwamba kati waliokulawiti kuna mtu wao walimfahamu, lakini kuachelea kwamba atarudi kukudhuru wakakulinda.
Yeah. Yeah.
Lakini kukulinda nao pia hawajakupa haki, maanake yule mtu amekudhulumu, amekuharibia maisha.
Kweli.
Kwa hiyo ukachukua ili moja la upande wao, sababu ukiwa mdogo una maamuzi.
Kweli. Sasa ya nikachukua ni hivyo, unangojea kuamuliwa na chenye umeamuliwa ni hivyo.
Naam.
Maanake hata pia mimi nilikuwa naishi na watu tofauti, toka hapa enda kaa pale. Sasa ile ni damu ya kwamba ni wakubwa wako tena ni wazee, washakuelezea kitu wajua wao. Sasa usibishane na wao. Kwa hivyo mimi nilikaa na siri yangu mpaka venye nimefika nikiwa mkubwa hivi.
Ukaamua kuizungumza.
Nikaamua sasa kuizungumza.
Kwa nini waizungumza? Kwa sababu na kitu kimoja wale sema kwamba itakuwa aibu, itakuharibia jina. Najua sio rahisi kuona mwanamume amejitokeza katika runinga na akasema kama kweli mimi nilifanyiwa kitu fulani fulani. Lakini unasema kama Albert nililawitiwa nikiwa miaka 12 na mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu, na baadaye pia wakatafuta mti fulani wakanifanyia hivi, nikabidi nikaokotwa hospitali. Nini kimekufanya uzungumze? Ni kwamba unataka kuokoa wengine wanaopitia, ama umefika mahali na kwamba sio aibu tena, lakini lazima ukemee kosa?
Bwana Rashid, imenichukua kwanza muda. Imenichukua muda na hili jambo limekuwa likiniumiza mimi. Haswa upande wa watoto wa kivulana. Sana sana nimekuja nikagundua kwamba watoto ambao ni wa kiume hawana haki sana kama watoto wa kike. Maana iwenda wakati ule hawa wazazi ama hawa ajuza wangekubaliana na washtaki, jambo kama hili lingesaidia wengine labda. Na ili jambo mimi kukuja sasa kuanza kuzungumza, jambo la kwanza ni kuangalia, yani ni kuona ile maumivu ambayo nimekuwa nayo tangu utotoni. Hata wakati ambapo ilifika sasa nirudi kwetu kwenyewe, maisha tena ikawa ni kama nimeingia kwenye jehanamu ingine tena.
Kumbukumbu zote zimekurudi.
Yes. Sasa ile hali ya kimateso nini, umeishi mahali ambapo hauna mzazi ambaye, yani hauna mtu ambaye anaweza kuwa karibu na yeye ukamwelezea anapitia haya.
Naam.
Hamna. Sasa ikawa kwamba mimi mwenyewe nijitegemee, na kwanza niliambiwa nisitoe siri, lakini hiyo kitu imeniumiza, nikasema hapana. Nikasema kuna watu wengi huenda wanapitia hali ambayo mimi nimeipitia na imenifanya ninaumia mpaka wakati huu. Lazima kwanza nielezee, maana kuna wazazi ambao pia ni single mothers ambao wanalea watoto wao kwa machungu. Kuna wazazi ambao pia ni single fathers ambao pia wanalea watoto wao kwa machungu. Na mzazi ni vizuri pia ukae karibu na mtoto, ujue huyu mtoto anaweza kuwa anahitaji nini, huyu mtoto anaumizwa wapi, inakuwa easy kujua shida ya mtoto ni nini. So hiyo ndio kitu imenifanya ya kwamba nisungumze na wazazi, ya kwamba wakajua kwamba haya mambo yapo, wawe karibu na watoto wao, wajue kila wanapitia.
Wajue wanachopitia. Swali nitakuuliza ndugu yangu Albert.
Yes.
Turudi kwa ile siku ya Kisanga, umelawitiwa, umeenda hospitali siku tatu umerudi. Ili swala limekuathiri kwa kiasi fulani kisaikolojia mpaka sasa hivi na kutoka muda huo.
Kwa kweli kutoka yes.
Je, hili swala lilikupa nafasi kweli ya kuweza kufikiria hata kuwa na mahusiano na mwanamke ama kufikiria kuanza familia? Maanake wazia ni kwamba lipo kichwani, uko kijijini, haujafanyiwa ushauri na saa, umebaki na picha yako uko nayo wewe mwenyewe. Maanake wale wengine wanasikia tu ulifanywa, lakini wewe ndio unaona ulichofanyiwa. Haukupata counseling kwa sababu inamaanisha bado haujapona. Inaweza kuwa umepona jeraha, lakini kihisia haujapona. Hili lilikuathiri vipi maishani mwako unapokuwa unakuwa mtu mkubwa na wataka kufanya maamuzi mengine maishani mwako?
Jambo la kwanza ilinifanya kuwachukia wanaume sana.
Wanaume
Ilinifanya kuwachukia wanaume. Na hata maisha yangu ya primary sikuwa naegemea sana na wanaume ama vijana.
na wanaume.
Ikiwa ni rafiki mmoja kijana ni huyo, lakini pia inategemea anakuja kwa njia vipi, ya kwa njia ipi. So mimi kuanza kunifikisha kama hapo wakati nilikuwa nyumbani, kurudisha nyuma kidogo, kati ambapo nimekuwa nyumbani, nimeingia sasa kwetu, maisha ikawa vile sikutarajia. Maana nilipata na pia mama stepmother mahali pale na tukakosa kusikizana na hali ikawa ngumu. Kuna wakati ningeenda shamba kulima bado niko na hiyo shida. Inanilemea mpaka kuna siku nilikuwa na lima nikapata mgongo imekataa kabisa. Nakumbuka hiyo siku nikipigwa, maana mahali ambapo nilikuwa nimepimiwa sikumaliza. Na singemwambia ya kwamba mimi ni mgonjwa, bali nilimwambia nilikuwa nasikia maumivu wapi kwa mgongo.
Manake waficha.
Ya, lakini akaniuliza, kwani hawa watu wengine hawa mbona wamemaliza yao, kwani hao ndio hawasikiangi uchungu? Kwa hivyo nilipigwa ile kupigwa kabisa, unaongezewa tena machungu juu ya ingine. So ilifika hapo nikamaliza primary kidato klasi ya 8 nikafanya mtihani. Kweli nilipita, lakini kupata mdhamini yule ambaye angenipeleka mbele ikawa ni vigumu. Na nikang'ang'ana mimi mwenyewe, maana nilikuwa na hamu sana ya kutaka kusoma. Kang'ang'ana, naingia msituni, kata kuni.
Ule ule msitu ule ule.
Sasa kwingine sasa juu ya mlima nakata.
Hauogopi tena kwamba
Sasa hapo najipambania mimi mwenyewe. Ya. Sasa nakata miti nakuja nachoma makaa hivyo. Naenda shule. Nakumbuka kuna mtu alinipeleka shule, na vile alinipeleka aliniambia sasa wewe mwenyewe jipambanie.
jipambanie.
Kwa hivyo nilikuwa nikimaliza wiki moja shuleni, wiki mbili namaliza huku. Nikishachoma makaa nikimaliza narudi tena. Nalipa. So nilifanya hivyo mpaka kufika form 2 ikashindikana sasa. Ikabidi nirudi. Nikirudi kwetu unaangaliwa ni kama ule mtu mwenye hujaionekana hapo, kama stranger fulani hivi. Na nikisema jamani nahitaji kwenda shule nimefukuzwa. Naambiwa wewe si ulienda shule ukijua unajua ukijua mahali pesa za kulipa zitatoka. Kwa hivyo lipa umalize na usome. So nikaona hii hali inanikera. Machungu ninayopitia ni mengi. Nikaona ni kama inanileta kuwachukia wazazi walionileta duniani. So kukawa na cousin family member ambaye ni ukoo wa nyanya yetu wa kuzaa baba. Alikuwa hapa Nairobi na alikuwa na ka business kama maandazi. Alikuwa anapika maandazi, watu wanakuja wananunua hivyo. Akaniambia, we kijana, kama mambo ya shule imeshindikana, njoo twende mjini. Ya ile kidogo.
Mjini shule, wenyewe wasema mjini shule utafunzwa tu.
Ndio hiyo sasa. Sasa tena unajua hapa umeteseka, umeteseka, unasikia mjini. Nilisema hata hiyo usiku sikulala. Nililala, nakumbuka nilivaa nguo saa 9 za usiku na safari inafaa ianze saa 2 asubuhi. Sikulala. Nafikiria mjini, nimeambiwa naenda mjini.
Lakini anikuleta mjini ajui ulipitia nini eh.
Ye ajui, lakini anaonanga ile ya kawaida ya hapa nyumbani, vile ile ingine hana habari.
Lakini ile ingine hana habari nayo.
Nimekufia kabisa. So wakati ambapo siku ilifika tukafika hapa mjini, akanipeleka pale, nikaona vile anafanyanga unga inakandwaje, nikajua. Sasa katika hiyo hali alikuwa ananipatia 50 bob, shilingi 50 kwa siku. Mimi kwangu naona ni kama ni muujiza. Kwa hivyo hii 50 nilikuwa naipokea naiweka mahali, naipokea naiweka mahali. Na pia katika pale kwake kukawa hamna mahusiano mazuri sana katikati yake na bibi yake.
Kwa ajili yako.
Kwa ajili yangu. Saa hiyo sasa si nimekuwa mtu wa umri mkubwa, nimefikisha sasa kitu kama 19 years. Naelewa sasa ni nini mtu akizungumza huyo amekasirika na nini inaweza kuwa imemkasirisha hivyo. So nikajua hawa watu ni kama pia bibi hataki nikae na yeye. Yeah, so hiyo tena ikanirudisha kwa ile denial ya kwamba kwa sababu nimezaliwa nje ndio sababu nakataliwa tena huku. Naona. Sasa wakati nilifanya hivyo nikasema hapana, nikaenda kwa ile mkebe nilikuwa naweka ile 50 akiba yangu.
Akiba yako. Kabla tufungue mkebe. Tuende mapumzikoni kidogo, alafu ndugu yangu Albert uje utueleze zaidi, Albert John Ngira. Lakini sasa hivi afya yako iko sawa?
Bado napambana.
Bado.
Kilichofanyika utotoni kinakuathiri mpaka sasa kiafya?
Bado kinaniathiri, sasa kimekuwa wazi.
Imekuwa wazi.
Yeah.
Tutakuja tuweze kuzungumza zaidi, maanake sio kazi rahisi. Anasema kinamwathiri mpaka leo. Kinamwathiri vipi? Mimi na wewe tunaweza kumsaidia vipi baada ya muda usio mrefu.